One Day Yes TV Online. Sisi.
Mzuri.
Asante na uzuri ta unachangia kabisa, nime mzuri tena mzuri kweli.
Wewe mzuri.
Mm.
Kweli?
Mm.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ni GKG Professional kwenye mic waga kusai bila kumsahau One Way from America. Nyuma ya kamera ni kwa Director Usinga azidi kuwakilisha. Na kama ni the first time kuzungukia kwenye screen zetu za One Day Yes TV Online, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Na leo ni moja kati ya siku muhimu ambayo mlikuwa mnazisubiri wapenzi watazamaji. Ni dabi kubwa sana ya Bilombe na D1. Ya, ni mida fulani hivi tumepata mazingira fulani ya kukutana mashabiki pendwa sana wa timu ya D1 Umoja. Ya, nimekutana na masista fulani hapa. Sister, nakwaje?
Poa tu.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani eti?
Naitwa Tuma.
Tuma. Wewe mzuri.
Mm. Asante na uzuri ta unachangia kabisa, nime mzuri tena mzuri kweli.
Wewe mzuri.
Mm.
Kweli?
Mm.
Hivi unahisi uzuri wako unatokana na nini?
Kwa gisi tu nilivyo jamani.
Na ni kitu gani ambacho kinasababisha uonekane wewe ni mzuri kwenye mwili wako?
Kwanza nina sura nzuri. Mm. Japokuwa sina shepu ila nina umbile mzuri.
Maumbile mazuri.
Mm.
Sister, habari?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Umewaka ile kitu.
Asante.
Hivi kwenye au ukitaka kutoka waga unazingatia nini hasa?
Kupendeza tu.
Kupendeza.
Mm.
Na unahisi kupendeza kwako kunaweza kunatokana na nini sasa?
Mimi najua tu ni kupendeza, mtoko wangu fresh.
Au sio?
Eh.
Unaitwa nani eti?
Naitwa Mary.
Mary.
Mm.
Sister, habari?
Nzuri.
Mzima.
Yeah.
Ana umechangamka sana.
Lazima.
Na unahisi furaha ya leo inatokana na nini?
Tukana goli ambayo umeniingizia pale.
Goli kuingizia pale. Tuachane kwanza na goli. Unaitwa nani eti?
Naitwa Lulu.
Lulu. Wewe ni mshabiki wa D1.
Yeah. D1. Yeah.
Basi ngoja nimrudie bi mdada hapa, bi mdada. Dada, naona nataka ujiamini kwanza, ujiamini kwa sababu kamera ya unajiamini.
Kaka mimi najiamini eh? Tena najiamini sana.
Vipi leo unategemea matokeo gani katika mechi ya JH Bilombe pamoja na Umoja D1?
Yaani mimi nategemea ushindi tu.
Tegemea ushindi.
Mm.
Na mpaka muda huu tayari mmesababisha goli moja.
Mmoja. Mm.
Na alofunga nani?
Japokuwa mimi sikuwa sijaona Joel alikuwa amefunga ila sijajua, ila najua tu tumefu.
Mmefunga.
Mm.
Ya, tunajua mechi bado inaanza na bado ni dakika za mwanzoni. Vipi mnategemea matokeo gani mwisho baada ya mechi kuisha?
Yaani mimi nategemea matokeo mazuri. Yaani naweza tu matokeo mazuri, yaani siwazi eti tutakosea. Yaani wajua wetu yani ni wazuri sana, wanajua kucheza.
Unajua kucheza.
Yaani sijui hata niwape sifa gani, yaani wajua wanajiweza.
Unajiweza.
Mm.
Dada, basi kuna moja moja amsha hapa, si unaelewa mazingira yetu, muda ni mchache afu mambo ni mengi. You know, hapa kwenye timu ya Bilombe ni mchezaji gani ambao waga anakukosha?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna hata mmoja.
Kwanza hata mawazo yangu siwagi nawekelea kwa wachezaji wa Bilombe. DE yangu ndo umoja wangu, ndo ushindi wangu.
Kwa hiyo inaonekana wewe ni mshabiki pendwa sana wa D1.
Nipo tayari kutoa kizazi kwa sababu ya D1.
Upo tayari
Kutoa kizazi kwa sababu ya D1.
Unaposema upo tayari kutoa kizazi kwa sababu ya D1 unataka kumaanisha nini?
Yaani chochote kile kitakachotokea nipo tayari kwa sababu ya D1.
Upo tayari.
Mhm.
Yaani upo tayari hata kulala mlango wazi kwa ajili ya Bilombe.
Yaani hapo D1 ndo yangu.
D1 ndo.
Yeah.
Vipi aje kutokea mchezaji yote wa Bilombe akakutoa inbox kama anakutaka hivi anakuhitaji kwenye mahusiano?
Hata muda huo sina.
Hata muda huo.
Sina.
Hata aje na nini?
Hata aje nani, hata gari. Namwambia huko huko. Sina mpango naye.
Ya, ngoja nimrudie bimdada upande wangu wa kushoto. Bimdada, basi kuna moja mshamsha hapa. Ni mchezaji gani wa timu ya D1 Umoja ambaye huaga anakufurahisha kwenye soka?
Yaani wachezaji wote wananifurahisha.
Ni yupi sasa ambaye huaga anakukosha?
Yupi?
Mmoja tu.
Anaitwa mtu na nusu.
Mtu na nusu.
Vega kama Vega.
Veka kama Veka.
Venus.
Venus.
Yeah.
Vipi wewe na Venus mpoje labda tuweke wazi no?
Tupoje?
Mpoje yani?
Tupo kwenye mahusiano.
Mpo kwenye mahusiano na Venus?
Yeah. Yeah.
Na mnatarajia nini siku za hivi karibuni?
Tunatarajia ndoa.
Au sio? Ngoja nirudie bimdada upande wa pili.
Ndio.
Ya bimdada hapa naona amechangamka sana, mmoja kati ya mashabiki sugu wa D1. Umoja D1.
Acha nisogee kaka, usijali, acha nisogee tu.
Au sio?
Mm.
Bimdada naona umejiamini sana.
Yaani najiamini sana.
Uhakika leo kufunga magoli mangapi?
Hata 4 na tukionea huruma sana ni 2.
Mkiona huruma sana ni mbili.
2.
Vipi unavyoona Bilombe wanawaweza kabisa?
Hawatuwezi kwa sababu hamna wanaume ambao wanatuweza pale kwa hiyo.
Hamna wanaume wanaowaweza.
Wanaume wetu sisi wamejazia, afu wamepiga mazoezi wakajaza wakajaza wakajazika, unasikia? Kwa hiyo sasa tunategemea ushindi.
Oh. Hivi ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa ajili ya timu yako? Yaani ikitokea timu yako imekosa ushindi, alafu kete ya mwisho ni wewe unatakiwa ufanye kitu kimoja cha maajabu ili timu yako ipate ushindi. Wewe kama unaweza kufanyaje?
Yaani sijui hata naweza nikafanyeje jamani. Yaani hata akiniambia eti yaani niko tayari kufa kwa sababu ya timu yangu. Yaani naipenda sana timu yangu.
Upo tayari kufa kwa ajili ya timu yako?
Yeah, naipenda sana timu yangu ya D1. Yaani mtu asiniambie kitu kwa sababu ya timu yangu ya D1.
Basi wape salamu zao wa mashabiki pamoja na wachezaji wa GH Bilombe.
Naipenda sana. Nawasalimia sana, nategemea ushindi kwetu sisi watu wa D1. Kwa hiyo bye bye, mchezo mwema.
Au sio? Bimdada, naona umechangamka sana.
Pori.
Kama ulivyosema upo tayari hata kutoa kizazi chako kwa ajili ya timu ya D1.
Ndio.
Ya, nje na kizazi ni kitu gani kingine ambacho unaweza kutoa kama mchango kwenye timu ya D1?
Mimi mchango wangu tu ni mawazo, kuwasaidia basi.
Mawazo gani?
Kuwasaidia ili wawe na shauku nyingine.
Wewe una shauku.
Ili siku nyingine tuzidi kusonga mbele.
Vipi ikitokea mchezaji wa D1 anajisikia vibaya alafu huenda wewe ndo dawa, wewe kama unafanyaje?
Mama, nipo tayari.
Upo tayari? Muda wote.
Muda wote.
Au sio? Basi wape salamu wachezaji wa D1.
Nawasalimu sana ndugu zangu, marafiki zangu. Endeleeni. Ndio basi.
Basi poa. Bimdada. Basi ipo amshamsha moja hapa. Ya, kama unavyodai kwamba ulidai nani tena ndo mtu wako ambaye mko kwenye mahusiano?
Venus.
Venus. Ya, Venus ametoka kwenye mechi kama hii, mechi kubwa sana ya ambayo ni derby ya Bilombe na D1. Ametoka kwenye mechi alafu hayuko sawa kivile, na wewe ndio dawa yake. Utachukua hatua gani?
Hatua ni kumfariji.
Kumfariji.
Yeah.
Unamfariji kivipi labda? Unaona bado kama sielewi.
Kumfariji vipi?
Ya.
Anachotaka nitampa.
Anachotaka utampa. Au sio?
Ndio.
Basi neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Nawasalimu sana mashabiki zangu. Yaani mzidi kutusapoti tu. Tunaendelea, tuna imani tutafika mbeleni huko.
Usisahau kuambia mashabiki wa One Day Yes TV online usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Sijui.
Waambie mashabiki usisahau kusubscribe, kulike na comment.
Sijui bana.
Hujui? GKG Professional kwenye mic waga sikosea.
One Day Yes TV Online. Sisi.